Mbona unaongea kama mtu mwenye umerukwa na akili?
Unafaa si kurukwa na akili. Vile wewe ulikuwa muhashi kutoka day one, saa sasa hii unafaa.
Mimi nisahau. Nakwambia utapitia na utazitapika vibaya sana. Unasikia?
Mimi hakuna kitu unaweza nifanyia Pedi.
Atakuwa kinaweza
Mimi
Kindly, kindly, msipigane,
kukufanyia.
Pedi hakuna kitu
msipigane, msipigane, msipigane,
Unaongea nini?
unaweza nifanyia.
Unaongea nini?
msipigane.
Unaona vile unakuwa mkali hivyo?
So, kindly,
Unaongea nini?
Sasa hii hakuna
Wewe
kindly.
kitu, hakuna kitu sasa hii
Sawa, msipigane,
usinichezee wewe.
unaweza pata.
msipigane. Sawa.
Sasa hii hakuna kitu unaweza pata.
Faith, tafadhali.
Wewe acha nikwambie.
Na mimi usijaribu hata kunitafuta tena. Mimi nimeenda,
Unaona? We,
Faith,
msijaribu
we,
Faith,
kunitafuta.
we.
tafadhali. Ensure kwamba una subscribe, una like hii video na pia unaachilia comment yako hapo hivyo. So, as I told you earlier ni kwamba I'm going to look for Fay. Niweze kuongea na yeye. Na mkiangalia hapa Pato ako hapa hivi, ana maumivu yake. Hata mimi si feel vizuri nikimsimamisha hapa ila inabidi. So guys, ensure kwamba una stay tuned hadi mwisho usitoke. Ensure kwamba una like hii video, una comment, alafu una share. Faith, mambo vipi?
Poa.
Umepotea sana.
Niko sasa, mmeniitia aje sasa?
Ukiangalia kwanza condition ya Pato hapa si nzuri, as you can see.
Alifanya nini? Ulifanya nini mtu wangu? Kwanza.
Hey, Fay, Fay, mbona dharau jamani? Mbona dharau jamani? Mbona inakaa dharau jamani?
Asi niliacha kama sijui ameenda wapi, amepotea pia yeye. Sasa hii naona anakaa kama kiwete, sijui amefanya nini.
Labda ni mpango zenu. Levin, tufanye chenye kimetuleta, unaona ni kama maybe anataka kuleta za ovyo na haina haja. Yeah.
Faith, tafadhali, najua tumekuja hapa hivi kuongea kwa uzuri. Si hata umeniambia unakuja hapa kuongea kwa uzuri. Lakini sio ukianza kuongea hivyo na kaka yetu hapa hivi anaumia. Unaona haikui picha nzuri. Naelewa? Haikui picha nzuri hata kidogo. Mwanzo ameumia. Na sababu ya kuumia ilitokana na wewe. Chanzo cha maumivu yake kimetokana na wewe. Una feel vizuri akiwa katika hii hali?
Sifili vizuri lakini yeye alijitakia hizi mambo zote. Mimi nilijaribu kumwambia akae tu solve mambo, yeye akakimbia na mambo zake sijui sasa hapo.
Alijitakia vipi?
Si alijitakia juu nilijaribu kumwambia akae tu solve mambo, akaanza kukataa. Mimi nilijaribu kumwambia tukae chini tu solve mambo, na yeye akakimbia akaenda.
Watu nasikia Fay anasema vipi?
Sasa anasema kwamba nimejitakia. Kwanza anasema nini nimejitakia? Nini nimejitakia? Anajua nini ambacho nimefanya ndio kako hivi. Kwanza si angeuliza kumekuaje? Ama sasa hapo ndio ujua kwamba Levin kuna mpango hapo. Kuna mpango, wanajua kitu wanafanya. Ni kama huwa wanapanga wafanye kitu ndio nikuje nifanyiwe. Juu ndio maana unasikia akisema kwamba ni kama kitu alijitakia. Anajua chochote kina happen.
Ndio wewe ndio ulijitakia juu ungetaka tukae tungesolve kila kitu. Sasa hii mambo ingekuwa fiti, au ungekuwa unakaa hivyo ukishikilia kama sijui ulidungwa ama karibu uwawe ama ulienda aje.
We, hapa ni kugumu jamani. So Faith, I know amko katika hali nzuri. Naona amko katika ni nzuri, katika mahusiano mema, si ndio? But the main reason ambayo iko hapa hivi ni about documents zake na mali yake. That is the main reason ambayo imekuja hapa. Hata kwanza kitu imeleta hapa zaidi ndio hicho hicho.
Sasa wewe unakuja kuuliza document badala uulize mtoto wako anaendelea aje.
Naelewa? Mimi
Sasa document ya mtoto ni nini ya maana? Badala uulize mtoto anaendelea aje, wewe unauliza mambo na document saa hii.
Mtoto najua ataendelea vizuri na najua ako mzima. Hata ingekuwa ameumia amefanya nini ningejua. Hiyo najua mtoto ako salama popote ambapo alipo. Lakini sasa nataka mambo na document, ndio mambo na nyumba yangu na kila kitu. Kwa maana kulingana vile nimepata na vile naona vile kunaendelea, sioni kama kuna mambo mazuri mlikuwa mnafanya. Ni kama huyu mtu alikutumia, akatumia nyumba yangu na kila kitu changu chote. So mimi sitaki maneno mingi, nataka tu mnipatie documents zangu ambazo niliacha, unajua vizuri kabisa ni za maana, na pia ni access nyumba yangu, niendelee na life yangu, ni move on. Pia nikuachie space move on. Yeah.
Mi hakuna document zako niko nazo. Si ufuatane na brother yako huko mwenye mulifanyana chenye mulifanyana umuitishe document.
jamani unacheka, unacheka.
Mimi hakuna document niko nazo.
Fay, Fay, mbona usiwe na huruma?
Eh? Sina document niko nazo mimi zako. Eh? Hizo unafaa hata usahau. Unafaa usahau kila kitu about mambo na document. So uliamua tu hivyo kiende kiende hivyo. Hakuna kitu yenye unapata.
Unajua saa hizi Faith, unaweza ongea saa hizi juu uko hivyo kwa sababu unajua chochote chenye unafanya, lakini baadaye utakuja kuregret. Utaregret tena vizuri kabisa, utaregret. Hiyo mambo unaongea ongea vile unataka hivyo, vile unaongea hivyo, sijui mara nini, ni kama mtu mwenye ujali. Mpango zetu nilifanya.
Utakuja kuregret. So kwa hivyo please, naomba tu muelewane, mnipatie documents zangu. Niendelee.
Hakuna document unapata. Hakuna document hata kidogo, hata moja hivi. Hakuna kitu. Hata hiyo nyumba unafaa usahau mambo na nyumba. Nyumba gani unaulizia hapa? Eh? Nyumba gani unaulizia? Si uko na pesa uende uanzishe life yako vingine huko. Mi ning'ang'ane na life yangu na mtoto wangu. Uko na pesa ama pesa zimeisha zenye ulikuja nazo?
Unadhani ni rahisi tu hivi unasema kwamba ati hata nisahau mambo na nyumba? Unadhani ni rahisi? Si rahisi kwako.
Unafaa usahau. Unafaa usahau.
Usiona kwamba ni mambo rahisi ya kwamba nitasahau tu vile unafikiria hivyo. Unajua hiyo ni kama unajiongelesha tu kujiongelesha, hujui chenye unaongea, lakini chenye najua vizuri kabisa kwamba documents zangu nitapata, nyumba yangu naye najua hiyo iko.
Unafaa usahau.
Of which hata hiyo mambo unajiongelesha kitu yenye hata hujui. Ni kama utaenda ukae chini ufikirie uone kwamba ulikuwa unaongea kitu chenye haiko. Unasikia? So kwa hivyo mimi nakwambia vizuri kabisa kwamba sitaki maneno mingi na sitaki kisirani na wewe. Wewe fanya hivi juu naona kulingana vile mnaongea mnapanga na brother yangu, na kulingana vile alinifanya ni kama hata mtu anaweza akanimaliza. Kwa hivyo mbona msinipee tu documents zangu?
Sasa huyo mwenye unasema anaweza kumaliza, si ulimwamini huyo ni brother yako. Utafutane na yeye mjue vile mna solve mambo zenu. Sasa mimi hapo hakuna kitu unapata kutoka penye niko.
Sasa hizi inamaanisha kwamba sasa hizi hamko pamoja.
Ukae ukijua hivyo. Hakuna kitu, hata kama tuko pamoja, hata kama tuko pamoja, wewe usitaki kufuatilia sana.
Unasikia vile anasema?
Wewe usitaki kufuatilia sana.
Ati hata kama tuko pamoja ama kama hata kama hatuko pamoja.
Usitaki kufuatilia sana. Si ulimwamini brother yako na ndio huyo amekufanya chenye amekufanya. Mambo ya mimi na
Unaona?
Faith, Faith,
kukuwa na yeye hiyo usifuatilie.
Anajua ni brother yangu alifanya.
Faith,
Nilikwambia kitu wanajua kitu anafanya, wanajua.
Faith. Ulikuwa kwa plan ya nani hapa akifanywa hicho kitu?
Mimi hata hiyo story mimi si.
Mbona unasema kuna statement umeongea hapo hivyo ambayo inanishtua, inatuacha na maswali mengi. Eti kama ni brother yako alifanya ama kama tuko pamoja ama hatuko pamoja ni kumaanisha nini?
Hiyo ni story hafai kufuatilia. Juu sasa alishasema tuwezi solve kitu yoyote.
Do you know si mko na mtoto wewe na yeye, si mko na mtoto?
Tuko na mtoto lakini asifuatilie sababu nilimwambia kutoka mwanzo tukae tu solve hii mambo before iende sana, akakataa.
Mbona asifuatilie?
Sasa ona chenye unapitia, maumivu zenye unapitia.
Sasa before iende sana ni kumaanisha wewe ulikuwa unajua pia atadungwa hicho kisu.
Sikuwa najua.
Mbona basi useme before mambo yaende sana? Ni kama uko na idea.
Sasa yeye anafaa, hata anafaa kupambana na hali yake saa hii. Yeye mwenyewe anafaa apambane na hali yake na ya kudungwa huko, sijui mambo na document forget. Sawa?
Ni forget.
Sahau.
Mko sure ni forget?
Sahau.
Unadhani kitu itaisha vizuri?
Sahau, unafaa usahau.
Heshima nimekupea naona ni kama sasa unazimisuse na
Ungekuwa unanipenda ama hiyo heshima unasema, hakunanga mtu akoseangi. Ungekaa hiyo time yenye ulipata chenye ulipata tu ungekuwa tumesha solve. Sasa hivi vile imeenda, sioni. Sioni kama kuna kitu saa hii hata tunafaa tuongelelee.
si ati mimi nakutaka.
Hakuna kitu tunafaa tuongelelee.
Na si ati mimi nakutaka.
Sawa, vile sasa unitaki hivyo, vile unitaki hivyo, juu hizo document hizo nini, mimi ndo nilikuwa napambana ukiwa huko.
Mimi sikutaki na tena sikutaki kabisa, narudia. Narudia. Nataka documents zangu.
Si mimi ndo nilikuwa nang'ang'ana huko ukituma pesa mimi nafanya hizo vitu. Forget.
So kumaanisha wewe ndio umechukua vitu zake?
Sawa.
Ama unamaanisha vipi? Because ukisema forget, unamaanisha wewe ndio umechukua vitu zake ama unamaanisha nini?
Si aliniacha nazo. Si aliniwacha nazo.
Alikuacha nazo lini?
Eh?
Lini?
Si akienda.
Akienda UK.
Hmm? Eh.
Akienda UK si alikuwa amekutrust?
Lakini saa hii si unasikia anasema anipendi. Kama anipendi vitu zote zake anafaa kusahau zenye niko nazo.
Sasa acha nikuulize Faith. Faith. Faith, acha nikuulize. Unajua because this thing iko on camera. Sawa? Hizo vitu ni wewe uko nazo ama si uko nazo? Hiyo ndio the best thing ambayo tunataka kujua kutoka kwako. Vitu vyake wewe ndio uko navyo ama si uko navyo?
Mi siwezi sema si mi niko nazo na sio mi sina. Sasa hapo siwezi sema specific ni mi ndo niko nazo ama brother yake ndo ako nazo.
Sasa hapo unajua mimi sikuelewi because
Sasa unajaribu kuficha nini?
sasa hivyo ni kumaanisha nini?
Yaani kitu yenye iko wazi. Unajaribu, nitauliza brother yangu aje na wewe ndio niliachia.
Si unamwamini sana brother yako. Unafaa kudeal na yeye kwanza. Eh?
Kumwamini aje?
Si ni damu yako, ni blood yako.
Wewe ndio unamwamini sana. Wewe ndio unamwamini sana mpaka ukampeleka kwa nyumba yangu.
Eh?
Wewe ndio unamwamini sana. Mimi namwamini aje? Niamini mtu kama huyo? Wewe ndio unamwamini sana. Sikujua utakuja kuwa hivi. Hata na siamini ya kwamba ni wewe.
Sasa hii unashughulikia document ni OC, naona unajishikilia ni OC ni mtoto ama unashughulikia document kwanza?
Wewe usitaki kujua.
Hmm?
Usitaki kujua nashughulikia. Mimi ndio nimeamua kushughulikia documents. Tafadhali.
Anza fresh, hapa hakuna kitu utapata.
Hey, Faith. Mbona hivyo jamani?
Mm. Nafaa uanze fresh, hakuna kitu utapata.
Eh?
Umesikia vile nimekwambia usahau hizo vitu. Hakuna kitu yenye
Mimi nisahau hizo vitu.
Faith, mbona hivyo
sahihi.
Nisahau hizo vitu.
jamani?
Unajua mbona unaongea kama mtu mwenye umerukwa na akili?
Unafaa si kurukwa na akili. Vile wewe ulikuwa muhashi Kutoka day one, saa hii unafaa.
Mimi nisahau. Nakwambia utapitia na utazitapika vibaya sana. Unasikia?
Mimi hakuna kitu unaweza nifanyia Pedi.
Kindly, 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 msipigane.
Hakuna kinaweza kukufanyia.
Mimi Pedi hakuna kitu
Msipigane, msipigane, msipigane,
Unaongea nini?
unaweza nifanyia.
Unaongea nini?
msipigane.
Unaona vile unakuwa mkali hivyo?
So, kindly,
Unaongea nini?
Sahii
Wewe usinichezee
kindly. Poa, msipigane,
hakuna kitu sahii unaweza pata.
wewe.
msipigane. Sawa?
Sahii hakuna kitu unaweza pata.
Faith, tafadhali.
Wewe acha nikwambie.
Na mimi usijaribu hata kunitafuta tena. Mimi nimeenda,
Unaona? We,
Faith,
msijaribu
we,
Faith,
kunitafuta tena.
we.
tafadhali usimpige bro. Faith.
Unajua huyu sasa anaona anakula vizuri zaidi na maana anajiona.
Eh?
Sasa hata huyu nilipata wapi huyu? Huyu sasa nilipata wapi?
So guys, it seems ni kama watu wako deal. It's a deal bro. Amekucheza deal na bro yako.
Haina shida.
You should know that.
Nitafuata to the last minute.
Na ameenda kabisa.
Nitafuata to the last minute. Hakuna mambo ingine hapo. Nitafuata vitu zangu kabisa na nitafuata Levin, mimi nakwambia.
We?
Hakuna vile nitaacha.
So guys, what are we gonna do? Bro, tutoka hapa tufuate kakako.
Ya, twende.
Tushamsikia vile amesema. We.